Babe, sio makusudi. Alafu si unajua kwamba siku hazifanani. Na pia leo nahisi kama nimechoka sana. Labda ndo maana imegoma. Ila nafahamu pia leo ndo siku yetu rasmi ya kuzindua mapenzi yangu mimi na wewe. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi. Umeona namna ambavyo nimehangaika, lakini nimekataa kuamka. Ila nakuahidi next time haitakuwa hivi tena.
Lakini Pato, kama ulikuwa hujajiandaa, si ungeniambia tu mapema. Ona mpaka tushafika huku, alafu maji yanaloana tena. Haya, ona gari ushaliwasha. Unataka nani aliendeshe sasa?
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini kama nilivyokuambia siku huwa hazifanani. Ila nikuombe kitu kimoja tu, unisamehe kwa siku ya leo please. Ila babe, kama wadudu wameshapanda kichwani, nikuombe kitu kimoja basi, uwahi nyumbani ili Bryden akamalizie mchezo.
Hivi Pato, una akili kweli wewe? Kama ilikuwa ni hivyo, kulikuwa na haja gani ya mimi na wewe kuwa hapa sasa hivi? Afu nishakwambia sitaki mazoea na Bryden. Nashangaa unaweza kunipa habari zake hapa. Bryden anaingiaje hapa? Alafu unajua nakushangaa sana wewe Pato. Yaani mtu unaandaa chakula mwenyewe, alafu unataka akale mtu mwingine. Hivi hizo ni akili kweli? Yaani nakuona kama mpuuzi. Yaani ushaniboa kwanza.
Sio hivyo Clara, yaani unanifikiria tu vibaya. Mimi hata sipo huko unaponifikiria. Babe, mimi nimekuonea tu huruma. Mimi nafahamu ambavyo unavyotekenyeka wewe.
Kwa hiyo kama natekenyeka, umekaa ukafikiria, ukaona njia sahihi ya mimi kutokutekenyeka ni kwenda kumpa Bryden, si ndio?
Au kama vipi, tusikilizie sikilizie basi. Inaweza ikakubali.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza.
Najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimekutafuta, ila ni jambo dogo sana nilikuwa nahitaji kukuuliza. Unajua, mara kwanza wakati nakutana na wewe nilikuona ni kaka fulani hivi mstaarabu na heshima, ila pia samahani kwa hili swali. Hivi wewe na mke wako mna matatizo gani?
Tuna matatizo gani kivipi yani? Na kwa nini tuwe na matatizo?
Namaanisha kwa nini wewe na mke wako hamna maelewano?
Wewe nani amekwambia mimi na mke wangu hatuna maelewano? Ha? Na kwa nini tusiwe na maelewano? Mimi na mke wangu tuko sawa. Na hatuna mpango wa kugombana leo wala kesho. Sasa nakushangaa unavyoniambia sina maelewano na mke wangu.
Najua sana kaka, lazima unijibu hivyo kwa ajili ya kuficha aibu ya ndoa yako, ila ukweli ni kwamba wewe na mke wako hamna maelewano hata kidogo. Na kudhihirishia hili ni kwamba mke wako ameshanifuata na kuniambia jinsi gani hakupendi na anakuchukia. Na hapa ninavyoongea nawe ameniomba nimtengenezee dawa kwa ajili ya kufanya usimpende.
Ila pia sikuambii hivi kwa nia mbaya au kagombana na mke wako, hapana. Ila nimeona nikujulishe kama kuna tabia yoyote amekuonyesha basi ujue anamaanisha.
Tina, hebu ngoja kwanza. Ni kweli kabisa mimi na mke wangu hatupo sawa. Nilikuwa nakuficha tu. Na mpaka sasa hivi sijui sababu gani ambayo inafanya tusiwe sawa. Nimejaribu kufanya mbinu zote ili nijue ni nini ambacho kinafanya mke wangu asiwe sawa na mimi, lakini sijapata mafanikio yoyote katika hilo. Sasa labda wewe uniambie ni kitu gani ambacho kinamfanya asiwe sawa ili nijue wapi nianzie.
Ukweli sababu hajaniambia, ila amenionyesha ni jinsi gani anakuchukia. Na inavyoonyesha kuna jambo baya umemfanyia ambalo ameshaligundua.
Sasa hata kama kuna kitu ambacho nimefanya hakipo sawa, sisi si wanandoa, maanake tunapaswa kukaa chini ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea, na atajuaje kama ni kweli au sio kweli? Maanake lazima tukae chini tuzungumze ili ijulikane ni kweli au sio kweli. Sasa mtu unasikia tu jambo au unajua tu jambo from nowhere alafu unaliamini. Unaaminije kitu ambacho hujajua ni kweli au sio kweli?
Kwa yale aliyofikia mke wako, sidhani kama ni kukaa chini na kujadili. Ila mimi nikushauri jambo. Kwa kuwa mke wako sasa hivi furaha yake sio wewe, lazima atakuwa ametafuta furaha nyingine nje. Hivyo nafikiri ungemfuatilia na utakapogundua kosa ni rahisi kukaa chini na mkazungumza na mkamaliza tofauti zenu.
Yaani unamaanisha kwamba Clara anaweza akawa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine tofauti na mimi?
Ya, kwa sababu wewe sio furaha yake tena, kwa hiyo lazima atafute furaha sehemu nyingine.
Labda sio mke wangu. Clara hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Never. Yaani anaweza akanionyesha vitu vyote vibaya, kiburi, dharau, lakini sio kunisaliti. Clara hawezi kunisaliti kamwe. Yaani hata ningempiga na tofali la kichwa hawezi kunisaliti, wala hana tabia hiyo.
Ni sawa unamwamini mkeo, ila ni vyema ukaenda na moja kichwani. Kumbuka sisi ni binadamu. Ikikupendeza fuata ushauri wangu, na haikuwa na ulazima sana ya kukuambia haya. Ni vile tu nilikuona ni kaka fulani hivi mstaarabu, una heshima.
Mr. Richard, nilitegemea tutakutana ofisini kwako na sio huko.
Ya, kweli kabisa, ila nitaka tukutane hapa ili twende somewhere tukazungumze huku tunapata vinywaji and then tutapata utatuzi mzuri sana wa ndoa yako.
Ngoja. Yaani tukapate vinywaji. Kwa maanisha ni nje ya eneo lako la kazi, si ndio?
Ya, umenielewa vema sana. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Unajua mara ya kwanza nilivyokuona nikajua kwa sababu ni kijana basi utakuwa na maarifa makubwa sana kwenye mambo ya therapy. Ila kumbe bado una ujinga kichwani kwako. Sasa mimi nakwambia nimekuja hapa nina matatizo kwenye ndoa yangu. Wewe unaniambia mambo ya kwenda kunywa vinywaji. Inakujaje hapo?
Kwani hapo ubaya uko wapi? Kwani hatuwezi tukakaa sehemu tukazungumza huku tunapata vinywaji? Au labda unahisi nakutaka?
Hasa kama unitaki, kwa nini hutaki twende ofisini kwako? Mpaka tunakuja huku vichochoroni. Unajua kaka, ngoja nikwambie kitu. Yaani haina maana kama ndoa yangu ina matatizo, basi na mimi nitakuwa na matatizo kichwani. Mimi nipo sawa kabisa, yani sio mjinga kama unavyofikiria. Hasa huko kwenye vinywaji nenda ukanywe mwenyewe. Yaani usije ukanizoea.
Sasa kwa staili hii utaacha kuwa na shida kwenye ndoa yako? Kama kakitu kadogo na mimi una panic, wewe ndio itakuwa una matatizo kwenye ndoa yako.
Shoga yangu, yaani hapo unavyoniona nimekaa huko nyumbani nimewaza, nikasema sasa wapi nitapata msaada? Yaani hapa chap chap nikawaza tu, shoga yangu utanisaidia, na ninachoomba usiniangushe. Hapo unaponiona mwenzio nina shida ya kiasi kidogo cha pesa.
Tina, hivyo unavyoniona mimi naweza nikawa na hela ya kukupa wewe au ya kukukopesha? Ha? Kula yangu yenyewe hohe hai, kula yangu yenyewe ya maazabe. Mimi natoa wapi hela ya kukukopesha? Labda mi naona umekosea njia. Hilo swala la kukopa hela ungeenda kwa Jaki, ndo ana kazi, na yule ni shoga yako, yule ndo angeweza kukopesha hela, lakini sio mimi. Umekosea njia.
Sio kwamba nataka wewe ndio unikopeshe hiyo hela ndugu yangu. Hapo unavyoniona nahitaji kwanza unisikilize mwanzo mwisho. Nimepata taasisi huko ya mkopo, na hiyo taasisi imeniambia ili niweze kupata mkopo nitafute tu mdhamini ili aweze kunidhamini kwenye mkopo. Na nikawaza chapchapu, shoga yangu unaweza kunidhamini, ndio maana naona nimekuja.
Tina, mbona kama unataka kuniingiza kwenye matatizo? Maana mimi ninachojua, yani mtu anaenda kwenye mikopo ile kwenye taasisi yoyote, lazima uwe na kitu ambacho kitakudhamini kule, tena cha thamani kabisa. Ha, mimi leo naenda kudhamini na nini? Na kudhamini na kitu gani? Sina chochote cha kuweza kudhamini. Hivi leo wewe umenikimbia pale, eh? Ni kitu gani ambacho kitainuliwa mimi kikauzwa? Maana sina hata chochote. Huoni kama unataka kuniweka hatiani?
Yaani shoga yangu umewaza mbali sana. Alafu mbona hizo taasisi sasa hivi hazipo? Yaani taasisi niliyoipata shoga yangu inataka tu kitambulisho cha mdhamini na saini yake basi. Au mambo sio kuja kuchukuliwa vitu wala hata hamna. Yaani tu hapo cha msingi niamini, unidhamini shoga yangu nipate tu hiyo hela.
Tina, ni sio muongo. Kwa mfano ukikimbia, mimi sura yangu nitaiweka wapi labda?
Hebu Njuma, acha mambo ya kitoto basi. Sasa mimi nikimbie, nikimbilie wapi? Mimi ninachohitaji tu hapo ndugu yangu unisaidie niweze kufanikiwa kwenye hili jambo.
Kwa hiyo ni shilingi ngapi unataka kukopa?
Unafikiri basi hata ni kiasi kikubwa ndugu yangu? Nina shida tu kama milioni 7.
Milioni 7? Milioni 7 sio hela nyingi. Hawa watu wana pesa kiasi gani mpaka wakupe pesa zote hizo kwa kitambulisho tu? Na bila hata kujua ni mali zipi unamiliki au una kitu gani hata.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, hilo ni chimbo. Yaani ukinifanikishia tu mimi, hata mwenyewe pia unaweza kupata. Kwa hiyo ni wewe tu, fanya tu mpango ndugu yangu unifanikishie hili.
Wana uwezo wa kunipa milioni 7 hizo?
Tena sio milioni 7 tu. Hata milioni 10 unakopeshwa. Kikubwa tu uwe na uwezo wa kulipa ndugu yangu.
Mimi sitaki milioni 10. Mimi nataka tu hela kidogo niweze kufungua kigenge hapo nikae nitoke huku nyumbani. Nitaenda na wewe nitaangalia ni shilingi ngapi, nitachukua tu hela kidogo. Sitaweza kuchukua hela nyingi, ili mradi nije nipate hela ambayo nitafungua kagenge kadogo hapo nikae na mimi nitoke huku ndani nikakae huko barabarani kama wanawake wengine.
Sasa si ndo maneno. Maana dunia sasa hivi ndugu yangu mwanamke kuchakarika.
Haya sasa, vipi kuhusu huyo mbwa? Ndo anakusaidia kunusa madawa au?
Kwanza taratibu ndugu yangu, huyu sio mbwa, huyu anaitwa Piu. Na ana kazi kubwa sana kwenye kazi zangu unajua. Kwa taratibu ndugu yangu, usimwite tena mbwa.
Haya mama Piu. Mama Piu. Singakosa mkopo.
Piu.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe.
Sasa Clara, utanikasirikia hivi mpaka lini? Barabara nzima kweli naongea na wewe hutaki kunielewa kabisa. Clara, mimi niko vizuri sana. Wewe sema tu ni kwa vile mwili leo nahisi kama umechoka choka tu. Sasa unataka mimi nifanye nini mpenzi wangu?
Niache bwana. Unajua unacheza na hisia zangu Pato. Laiti ungejua ninavyojisikia hapa sasa hivi, usingeniambia ujinga wako.
Kwa hiyo Clara, mimi naongea ujinga. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ninachokiongea kina maana? Eh? Ukisema hivyo ni kama vile sasa unataka kunidharau sasa. Na mimi sitaki tufike kote huko. Nakuomba mpenzi wangu, nipe nafasi kesho tena tujaribu.
Yaani kumbe ni mambo tena ya kujaribu, vitu ambavyo hata havina uhakika. Sasa Pato, unachonificha hapo ni nini? Si uniambie tu ukweli. Halafu ndo naanza kupata maana halisi, yaani picha kamili ndo naanza kulipata. Kumbe ndio maana ulikuwa hutaki kuniomba tendo.
Nisikilize Clara, mimi ni rijali, yaani niko fiti kinoma, yani mimi ni chuma. Wewe sema tu leo ni mambo yamegoma. Hizi ni hitilafu tu za kawaida huwa zinatokeaga kwa mwanadamu. Nakupenda sana, ila nakuahidi kesho utauona ufundi wangu. Yaani nitakuonesha uzuri wangu kitandani ni vipi. Nitakuonesha mambo ambayo hujawahi kuyaona.
We malaya, unafanya nini hapa na mume wangu eh?
Malaya mwenyewe ni mshenzi nini, mjiheshimu huko.
Unasema nini? We Mungu anaona unijui vizuri.
Kamila, Kamila, hebu acha ujinga basi, tuko barabarani hapa.
Pato, Pato niachie bana. Yaani unamtetea huyo malaya wako, si ndio? Yaani kumbe unanidharau kwa sababu ya huyu kahaba.
Kawa binti, nitakutia mibao sasa hivi, naomba ujiheshimu.
Clara, hebu nawe basi acha ujinga, mbona mnanichanganya?
Pato, niachie nimuonyeshe huyu.
Wewe Kamila,
Yaani huyu ndo anasababisha ndoa yetu haina amani, alafu unamtetea.
pumbavu wewe. Wewe mbona nakwambia kitu afu nielewi? Unataka kumtia aibu nani hapa barabarani? Yaani unanimudu kuliko maelezo, si ndio? Sasa nisikilize. Nenda nyumbani sasa hivi.
Yaani Pato unanipiga. Nimekufumania hapa barabarani unafanya ushenzi na huyu malaya wako, alafu unanipiga.
Nitakuongeza jingine. Naona hilo halijakutosha eh? Nenda nyumbani sasa hivi.
Pato niache bana. Clara, yaani unajua kabisa Pato ni mume wangu, alafu unafanya ushenzi naye.
Wewe nenda bwana, usiletee nje hapa.
Pole mpenzi.
Niache bwana, yaani unanifokea hivyo, kumbe uniheshimu Pato.
Ni lazima tu ningefanya hivyo mama. I'm sorry. Afu Clara, yani hapa ni barabarani. Sijui umenielewa. Yaani hivi tunagombana hapa hivi. Inaleta picha gani kwetu sisi? Mimi nimejaribu kufikiria tu nikaona tumuondoe hapa aondoke. Hebu acha hizo basi Clara. Mimi nakupenda kinoma yani. Hebu imagine yule ni mke wangu. Na isitoshe pia nampenda. Eti nampenda. I'm sorry. Yaani iko hivi Clara, yani wewe mwenyewe umeshuhudia hapa nimemfukuza. Ili tu mimi na wewe tubaki wawili hapa. Yaani maana yake nakupenda wewe zaidi kuliko yeye, ndio maana nimebaki na wewe hapa hivi. Si umenielewa Clara? Eh? Mimi nimezuia tu hapa, kulikuwa kuna watu wanatushangaa. Yaani Siwezi ruhusu kitu kama hicho. Eh? Hebu hata wewe fikiria, mtu ambaye nimemfukuza mke wangu kwa ajili yako wewe. Eh? Yaani maana yake wewe sasa ndo mke wangu, ndo maana nipo na wewe hapa. Yaani kama nimefanya mambo yote haya kwa mke wangu, eh? Mbele yako unatazama, nakupenda, ndo maana nafanya yote hayo Clara. Hebu fikiria na wewe hilo, sio rahisi. Mke wangu yule nimemfukuza hapa, nimemuondoa ili tubaki mimi na wewe tu. I love you. I love you so much.